Kuna kale kamsemo kanasema from grass to grace, grace to grass, then grass to grace. Ebana, hii ndo Liverpool leo wameweza kukapitia kale kamsemo, yaani unatoka kwenye low point level of life unaenda kwenye higher level of life, then unashuka tena unakuja kwenye low point, then unapanda tena kwenye high level. Imetokea leo kwa klabu ya Liverpool katika mchezo wa kwanza kabisa wa ufunguzi wa English Premier League. Ilikuwa ni mechi fulani hivi amazing sana, mechi ambayo kama movie vile. Liverpool walitangulia kupata goli la kwanza katika dakika 37 ya mchezo kupitia mchezaji Hugo Ekitike, sajili mpya kabisa katika msimu huu wa 2025-2026. Hugo Ekitike ametanguliza Liverpool dakika 37 ya mchezo. Mpaka dakika 45 za kipindi cha kwanza zinamalizika, Liverpool wanaongoza goli 1-0. Tukarudi katika dakika 45 za kipindi cha pili, dakika 49 tu Liverpool wanaandika chuma kingine cha pili. Mchezaji Gakpo anaandika goli la pili kwa Liverpool. Liverpool wakawa kama wameshinda tayari. E bana, dakika 64 ya mchezo Semenyo anaandika goli la kwanza kwa Bournemouth. Dakika 76 anaweka chuma kingine bonge moja ya goli kwa Bournemouth na ana level scoreboard. Liverpool 2 Bournemouth 2. E bana, Liverpool wakarudi tena kujitafuta. Amesakwa mtu kinoma noma. Federico Chiesa dakika 88 ya mchezo anaandika goli la tatu kwa Liverpool, goli lake la kwanza kabisa katika klabu ya Liverpool. E bana, mpira likaendelea kupigwa dakika za jioni kabisa. Uzembe wa mabeki wa Bournemouth unampa nafasi Mo Salah anaandika goli la nne kwa Liverpool. Full time Liverpool 4 Bournemouth 2. Mechi ya kwanza kabisa ya ufunguzi Liverpool anafanikiwa kuondoka na ushindi wa goli 4-2. Umeionaje gemu hii? Ni kitu gani kimekufurahisha zaidi katika mchezo wa leo Liverpool versus Bournemouth? Naomba uniambie hapo kwenye comment. Hapa ni Super 12 ya Dino Tele. Mohamed Salah breaks his own record. Ebana, Mohamed Salah amefanikiwa kuvunja rekodi ambayo ameiweka mwenyewe kabisa, rekodi ya kuwa mchezaji mwenye magoli mengi zaidi katika mechi za ufunguzi. Mchezaji ambaye amefunga magoli mengi katika opening games. Alikuwa na magoli 9, leo kaongeza goli lake la 10 baada ya kushinda goli la mwisho kabisa, goli la 4 katika ushindi wa magoli 4-2 dhidi ya klabu ya Bournemouth, mchezo wa kwanza kabisa wa kufungua ligi kuu ya nchini Uingereza. Mohamed Salah amevunja rekodi yake mwenyewe, jumla ya magoli 10 sasa, lakini pia amehusika katika magoli 14 ukijumlisha na assist alizowahi kutoa kwenye opening games, amehusika katika jumla ya magoli 14, rekodi ambayo haijawahi kufikiwa na mtu yoyote. Wanaofuatia wana magoli 8, yuko Jamie Vardy, yuko Alan Shearer, yuko Wayne Rooney na Frank Lampard. Then yuko mwenye magoli 7 Sergio Aguero na mwenye magoli 6 Didier Drogba. Hao ndo wachezaji ambao wanaongoza kwa kufunga magoli mengi katika michezo ya ufunguzi wa ligi kuu nchini Uingereza EPL. Sasa Mohamed Salah leo amefunga goli lake la kwanza na ameanza kuzikimbiza mbio za mfungaji bora akiongoza kwa goli 1 katika mchezo wake wa kwanza kabisa. If you remember, msimu uliopita 2024 2025 Mohamed Salah aliweza kuibuka top scorer wa EPL. Sasa this time around hii season ya 2025 2026 unamwona akiibuka na kiatu cha mfungaji bora EPL. Naomba uniambie hapo kwenye comment. Hapa ni Super 12 ya Dino Television, endelea kutufollow kwa taarifa nyingi zaidi za kimichezo. Yes, hatimaye Young Africans wamemaliza ule mchezo wao wa kirafiki ambao umepigwa kule Kigali mjini Rwanda katika uwanja wa Amahoro. Ilikuwa ni mechi fulani hivi, mechi tamu kutazama. Young Africans wamefanikiwa kuibuka na ushindi wa magoli 3-1 dhidi ya Rayon Sport ya kule nchini Rwanda. Rayon Sport walitangulia kupata goli ambalo Azizi Andabwile aliweza kujifunga, beki wa klabu Young Africans katika dakika ya kwanza kabisa ya mchezo. Dakika 27 ya mchezo, Andy Boyeli, jitu la magoli kabisa, likatangulia kuweka kunyavu katika dakika 27 na kuandika goli la kwanza kwa Young Africans. Dakika 44 ya mchezo, Pacome Zouzoua anaweka goli la pili kwa Young Africans, huku dakika ya 90, dakika za jioni kabisa, Bakari Nondo Mwamnyeto anaandika goli la tatu kwa Young Africans. Leo kwa mara ya kwanza tumeweza kushuhudia vyuma vipya vya Young Africans katika mchezo wa kirafiki, mchezo ambao Ulikuwa na competition ndani yake. As you know, Rayon Sport sio kaklabu kadogo, ni timu kubwa kule Rwanda, so imeweza kuonesha competition. Ilikuwa ni mechi ambayo ina competition na tumeweza kukiona vizuri kikosi cha Young Africans. Tumewaona kina Ekua, kina Chikola, tumewaona kina Boyel, tumewaona kina Conte na wengine wengi. Mimi naomba uniambie hapo kwenye comment kama umeitazama hii game, ni mchezaji gani ambaye amekufurahisha zaidi katika mchezo wa leo? Ni mchezaji gani ambaye unaona mpaka hapa Young Africans hapa wameokota dodo kweli kweli? Drop your comment hapo kwenye comment. Hapa ni Super 12, endelea kutufollow kwa taarifa nyingi zaidi.